Fariki, watu wakabaki wanasikitika. Sasa Mungu, ni kwa nini umemuondoa mtu huyu wakati tayari ndo ana miaka 40, inakuweje? Alafu unasikia ukichungulia ule upande wa kuzimu, unasikia kuzimu inasema tumelikomesha, tumelikomesha, tumeliondoa sasa. Maana ilikuwa ikishafikisha miaka 45 liwe lichungaji, lingetunyanyasa sana hivi, ni bora kuliondoa mapema. Wakaliondoa mapema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukishajua kwamba kuna watu wanaondoa mipaka, wanaweza kuwa wameshaondoa mipaka yako ya kiuchumi. Unachokifanya leo, unajifunza jinsi ya kupanua mpaka wako. Haleluya, ili uweze kupanua mpaka wako, na lazima ujue mpaka uliokusudiwa nao. Haleluya.
Amen.
Sasa kupanua mipaka. Kupanua mipaka maana yake nini? Mimi nimetengeneza maana kama tatu. Tunaposema panua mpaka tunamaanisha nini? Naandaa maana tatu za Biblia. Maana ya kwanza inasema kupanua mipaka ni kuongeza nguvu, ni kuongeza nguvu au uwezo wa kuzalisha faida kutoka kwenye kile kitu kimoja ulichokuwa nacho. Bwana Yesu atusaidie. Kuongeza uwezo au nguvu ya kuzalisha faida. Kama nilikuwa nazalisha shilingi 200, nahitaji niongeze nguvu nizalishe sasa 400. Hapo nasema nimepanua nini? Mipaka. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo 25. Naomba sasa, mama anapenda kujisahau sahau, mara hii tutakuwa tunamkumbusha kwa adhabu. Mathayo 25 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 29, na ningependa tufanye kwa spidi.
Nitasoma Mathayo 25 mstari wa 13 kuendelea. Basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu aliyetaka atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida, nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, alitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija nikalipata iliyo yangu na faida yake. Basi
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aha. Sasa unaanza kugundua kwamba kupanua mpaka maana yake ni kuongeza nguvu ama uwezo wa kuzalisha faida zaidi.
Amen.
Maana yake hakuna mtu anayezalisha faida kama hana chochote, si ndio? Tuko pamoja?
Amen.
Ili uweze kuingiza faida lazima uwe na kitu fulani, na hicho kitu ndicho naanzia nacho kwanza kuongeza nini? Faida. Sasa nguvu ya kupanua mpaka ndiyo inapoongezeka ndani yako, unakuwa na uwezo wa kuongeza mafanikio makubwa zaidi. Akasema hawa watu walikuwa katika mafungu kadhaa. Anasema mwingine alipewa 5, mwingine alipewa 2 na mwingine akapewa 1. Yule aliyeweza kuzalisha alipanua mipaka miwili kwa wakati mmoja. Unaposoma ile Luka na yenyewe anapanua mfano huo na kwa mtindo wa fedha kwenye ile Luka 19:13 mpaka 27 anazungumzia mtindo wa fedha kwamba kwa mtindo huo hawa watu walipewa fedha. Sasa anaambiwa hivi, kiasi kidogo ulichopewa ndicho unachotakiwa kutumia nguvu kukipanua ili kiwe kikubwa zaidi kuliko hatua hiyo uliyo nayo saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hahitaji mtu mwenye imani kubwa sana. Mungu anahitaji mtu mwenye imani ndogo tena kuliko hata chembe ya haradali. Huyo ndiye anayemhitaji, kwa sababu katika huyo atazalisha imani kubwa inayoweza kuwa chembe ndogo ya haradali ikazaa mti mkubwa lenye matunda mengi na makubwa.
Amen.
Ndio maana Mungu anahitaji mtu anayejitambua kwamba ni mnyonge na mdhaifu wa chini na asiyejidhania kuwa ana nguvu kubwa. Huyo sasa ndiye anayeanza naye kuwekeza kwanza, ambaye ni kitu kidogo sana, ili kutokea hapo sasa Mungu akaanza kupanua mpaka wake na kumpeleka ngazi ya juu sana. Haitatokea mtu akaanza ameokoka leo, alafu baada ya kuokoka akaanza kuhubiri siku hiyo hiyo, wakaokoka watu 10,000, na kesho kutwa akawa mchungaji mwenye washirika 50,000, akaendelea na kuendelea na kuendelea. Haitatokea. Lazima uanze kama punje ndogo ya haradali, ili yote alafu ianze kupanua sasa mipaka yake. Hata mbegu ikipandwa chini ya ardhi, kazi kubwa sana inayofanya ni kuipasua ile ardhi ili iweze kutokea pale juu. Ikishatokea pale juu, sasa inaanza kupanua mipaka yake. Lakini imeshafanya vita ya kwanza ambayo ilikuwa ni kupasua ile ardhi kwanza. Haleluya!
Amen.
Kama vile tu tulivyo na sisi leo hii, tunapasua anga kwanza. Tukishaona tumepasua, sasa tunaanza kupanua mipaka yetu na kuelekea kule tunakotamani kuelekea. Maana tunakotaka kuelekea, mpaka wetu tunaujua, nia yetu tunaijua, kusudi la Mungu tunalijua. Sasa tunahitaji kutumia nguvu ili kupanua mipaka yetu, hatimaye tuongeze hatua moja au hatua mbili zaidi katika uwezo tulionao. Sasa anasema huyu mtu alipewa fedha, mwingine akatoka kwenye 2 akapeleka zikawa 4 au 5, na mwingine akatoka kwenye 5 akapeleka mpaka zikawa faida 10. Alafu mwingine aliyekuwa nayo moja akasema, nitaiweka katika ardhi kwa sababu bwana wangu akija ataitaka ile talanta yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama Bwana Yesu alikuwa anajua kuwa akiweka talanta na ataidai hiyo hiyo, kulikuwa na haja gani ya kuiacha kwako badala ya kuondoka nayo? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Si angeweka tu mfukoni akaondoka nazo, bali ni nzito pesa. Hakuna pesa nzito. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna shida gani? Ameiweka kwako ili izalishe, lakini mwenye uwezo wa kuzalisha ni wewe na sio yeye, maana yeye amekupa tayari. Ndio maana anasema Mungu Zaidi ya vile kilivyokuwa. Haleluya. Huko tunasema huyu mtu amepanua mipaka. Ndio maana nasema Mungu anapokuja, anakuja anaangalia, anakutana na watu ambao wameajiriwa kwenye kazi hii ya Injili, wengine asubuhi, wengine mchana na wengine jioni. Asubuhi yao inaweza kuwa umri wa kwao, asubuhi yao ama jioni yao inaweza kuwa umri wa kukaribia kuondoka duniani, ama wa nyakati kama hizi tulizo nazo, tunasema bado kidogo Bwana Yesu atarudi kutunyakua. Lakini anapokuja kuangalia matokeo ya sisi kupewa talanta, anapokuja kuangalia matokeo ya sisi kupewa vitu tulivyopewa, anakuta yule ambaye alikuwa amepewa ili ahubiri miji 10, amehubiri mji mmoja. Bwana Yesu atusaidie. Amehubiri mji mmoja, au anasema kule kuna watesi, kule kuna ukame wa fedha, kule kuna shida hii na shida hii na shida hii. Mungu anasema niliweka ndani yako kila kitu, na ilikuwa ni uamuzi wa wewe mwenyewe kuizalisha ile niliyoweka ndani yako.